Mambo vipi? Tunaelekea msimu wa crypto ambao tunaita bull run, kwamba tunategemea coin nyingi zitafanya vizuri baada ya BTC halving kufanyaje kuisha. Hivyo watu wengi sasa hizi naona wanawekeza vizuri kabisa kwenye project nyingi, lakini pia kuna kitu hiki hapa ambacho nataka leo niongee na wewe mwekezaji wa crypto au mtu unayefanya crypto. Kitu cha kwanza kabisa ambacho watu huwa wanakosea katika uwekezaji wa crypto, mtu anakuwa hafanyi research yake binafsi, tunaita do your own research, au unaweza kukutana na neno limeandikwa DYOR, ambapo kirefu chake ni do your own research. Mtu anakuja tu anaingia kwenye group za crypto, aidha WhatsApp, Telegram au sehemu yoyote ile, anaenda kule anauliza kwamba eti coin gani itafanya vizuri msimu huu wa bull run, kwamba nikizungumzia bull run maana yake coin zinapanda thamani yake. Kwa maana hiyo zinaweza zikaenda mara 10, mara 20, hata mara 100 pia. Sasa kama unakuwa umewekeza kwenye hiyo project, basi unakuwa tayari kwa kupokea faida. Sasa mtu anakuja anauliza kwamba eti coin gani ambayo nikinunua itafanya vizuri kwenye hii bull run. Sasa watu wanakuja tu wanakupa labda nunua Shiba, nunua Doge au nunua coin fulani, basi naye bila kufanya research anaenda ananunua coin. Matokeo yake unakuta ile coin inafanya vibaya katika msimu au inapelekea hasara moja kwa moja na kwa hajapata kitu na hata mtaji aliyoweka unakuwa umepotea. Kwa hiyo tunashauri kwamba katika msimu wa bull run mtu anapofanya investment yoyote ile kwenye project yoyote ile hakikisha ameifanyia research yake binafsi, au usisikilize ushauri wa mtu kwamba mtu anakuambia nunua kitu fulani, hiki kitu fulani kinaenda hivi na hivi, alafu mwisho wa siku kinakuwa kinaenda tofauti. Kwa hiyo ili kujiridhisha, lazima ufanye research yako mwenyewe binafsi. Ukishajiridhisha, unaweza ukashiriki katika uwekezaji kwenye hizo project hasa za crypto. Na katika kufanya research yako binafsi, kuna sehemu nyingi ambazo unatakiwa ugusie. Kama unafanya research kwenye project ya crypto, basi hakikisha unaangalia project katika nyanja tofauti. Kwa mfano unaangalia tokenomics ya project, kwamba project ina source gani za kuingiza kipato, kwamba ili coin hii iwe potential au coin iweze kuniingizia faida, lazima coin yenyewe iwe inajiweza kiuchumi, kwamba ina source fulani ambayo inaipelekea mapato. Kwa mfano tunaweza kusema mfano Ethereum project yenyewe inajiingizia mapato, kwani watu wanapofanya transaction, basi zile fee zile zinazokatwa pale zinaenda kufanyaje, kutumika kule kwa ajili ya kufanyaje kama mapato kwenye hiyo project. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa uangalie, lazima uangalie team behind the project, kwamba kwenye project kuna watu gani ambao wana run ile project, watu wanafanya au tunasema timu ambayo inashirikiana katika kuendesha ile project ni watu gani. Lazima uangalie hilo swala, lakini pia lazima uangalie uipitie hiyo project uipitie kwenye social media zake, uipitie white paper yake, uiangalie vizuri kwenye group za kama za Telegram. Unaweza kukuta mtu ananunua coin alafu kwenye group la ile project la Telegram unakuta limefungwa, watu hawachati. Sasa ukishaona hivyo, unatakiwa ukimbie, usifanyeje, usiwekeze katika hiyo project. Kuna mengi sana ya kushare, lakini leo nimekuja na ujumbe huo kwamba before kuinvest kwenye crypto lazima ufanye research yako binafsi. Haijalishi nani kakwambia coin gani nzuri, kipi ufanye, lakini una muda wewe kama wewe kufanya research zako binafsi ili uweze kubea riski ambazo zinatokana na nini na hii industry ya cryptocurrency.